Tukiutazama mzozo wa Urusi na Ukraine ambapo watu wanane wameuawa kwenye soko moja huko mashariki mwa Ukraine katika mwendelezo wa mashambulizi ya Urusi nchini humo. Katikati ya tukio jingine, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia nishati ya atomiki limeelezea hofu yake kufuatia hali ya kinu kikubwa zaidi barani Ulaya cha nyuklia kinachodhibitiwa na Urusi kukosa umeme kwa mara ya pili ndani ya siku 5. John Juma na mkusanyiko wa matukio hayo ikiwemo Ukraine kusema imekomboa maeneo zaidi yaliyokuwa chini ya udhibiti wa Urusi.
Kulingana na gavana wa jimbo la Donetsk nchini Ukraine, Pavlo Kyrylenko, watu wasiopungua 7 wameuawa na wengine 8 kujeruhiwa kufuatia shambulizi dhidi ya soko moja ambalo lilikuwa na watu wengi kwenye mji wa Avdiivka mapema leo. Hayo yakijiri, Ukraine imekomboa maeneo zaidi yaliyokamatwa awali na Urusi kwenye miji yake ya kusini. Ukraine imesema hayo huku ikikaribisha mifumo ya ulinzi ya angani kutoka nchi za magharibi, ikisema italeta kile imekiita zama mpya baada ya mashambulizi mengi ya Urusi dhidi yake. Ukraine imesema maeneo matano yaliyokombolewa kusini mwa jimbo la Kherson ni mojawapo ya majimbo Urusi ilisema ilichukua mwisho wa mwezi Septemba. Kwa siku mbili sasa, Urusi imefyatua mfululizo wa makombora na kuharibu vituo vya nishati nchini Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mashambulizi hayo ni ya kulipa kisasi kufuatia mlipuko katika daraja la Crimea. Licha ya maonyo kutoka Urusi, Ukraine imeapa kuirudisha rasi ya Crimea mikononi mwake pamoja na kukomboa majimbo mane ambayo Urusi inasema sasa hivi ni sehemu yake. Hayo yanajiri mnamo wakati takriban nchi 50 zikiongozwa na Marekani za jumuiya ya kujihami NATO na zinazoiunga mkono Ukraine zikikutana, na miongoni mwa ajenda kuu ni kuipa Ukraine mifumo zaidi ya ulinzi wa angani dhidi ya mashambulizi ya angani yanayofanywa na Urusi. Katika tukio jingine linalofungamana na mzozo huo, shirika la Umoja Mataifa linalosimamia matumizi ya nishati atomiki IAEA limesema kinu kikubwa zaidi barani Ulaya cha nishati ya nyuklia kilichoko Zaporizhia, Ukraine, lakini ambacho kipo chini ya udhibiti wa Urusi kimekosa umeme kwa mara ya pili ndani ya siku 5 na kwamba hali hiyo inazusha wasiwasi mkubwa. Mkuu wa shirika hilo Rafael Grossi ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba hali hiyo inatilia uzito umuhimu wa kuwa na eneo maalum la usalama na kujikinga karibu na kinu hicho. Kulingana na IAEA, kinu hicho kina mafuta ya kutosha kuendesha majenereta yanayopoesha mitambo yake kwa siku 10 na kuzuia ajali za kinyuklia. Mitambo ya kinu hicho sharti ipoeshwe ili kuepusha kitisho cha janga la nyuklia.